Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi nichukue nafasi hii nikukaribishe wewe mtu wa hapa Arusha, wewe mtu wa audio na wewe mtu wa kule kwenye video, lakini pia wewe mtu ambaye upo katika mtandao wa YouTube unafuatilia sala hii ya maombi ya jioni. Basi ni muda wako huu wa kusema na Mungu kwa kupitia madhabahu hii ya huduma ya Kristo. Na tuko mahali hapa watu wote kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu. Hatuko mahali hapa kwa ajili ya kutafuta utukufu wetu, bali ni kutafuta Mungu katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo siku ya leo ni siku yetu ya 16 ya maombi yetu haya ya siku 30. Kwa kila mmoja kabisa uombe kwa kumaanisha, uombe kabisa ukidhamiria kwamba Mungu anaenda kukubadilishia maisha uliokuwa nayo. Haleluya. Sasa leo nataka tuangalie kitu kidogo, na baada ya hapa tuingie kwenye maombi. Tuangalie jambo dogo alafu tuingie kwenye maombi. Leo tuangalie kumaliza vita. Jinsi ya kumaliza vita au kupigana vita, lakini lengo ni kumaliza vita. Bwana asifiwe sana. Naomba tu kila mmoja hapa Arusha, kwenye video, kwenye audio na pale YouTube unisikilize vizuri sana. Hakuna mwanadamu asiye na vita, hayupo. Vita ziko za aina nyingi. Kuna vita ya kimwili, kuna vita ya rohoni, kuna vita ya uchumi, kuna vita ya afya, kuna vita ya kidini, kuna vita ya kijamii, kuna vita sijui za ndoa. Yaani hakuna mtu ambaye hana vita, ila vita yako unaimalizaje? Kuna mpaka vita ya kisiasa zinaendelea au zipo Tanzania pia, hapa pia ziko. Sio vita ya mtutu wa bunduki, sio vita ya mapanga. Ni vita ya kisera iko inaendelea hapa Tanzania. Je, vita yako unaimalizaje? Vita yako unaimalizaje? Mwingine ana vita kwenye ndoa yake au ana vita na mtoto wake. Je, hiyo vita unaimalizaje? Ni marufuku kukaa kwenye vita kwa muda mrefu. Ni marufuku. Ukikaa kwenye vita kwa muda mrefu utadhoofika. Haleluya. Sasa vita ni nini? Vita ni nini? Vita ni mapigano au ni kushindania jambo fulani. Kila aina ya ushindani katika ulimwengu wa roho inakuwa ni vita. Kila ushindani, ushindani wa kibiashara vita, ushindani wa familia vita, ushindani wa kiuchumi vita. Yaani kila aina ya ushindani. Ukisikia ushindani ujue hiyo ni aina ya nini? Ya vita. Ushindani wa uongozi, watu viongozi wanashindana, ni vita. Sasa wewe pia utaona pia baadhi ya viongozi kwenye siasa kabisa mpaka hawaelewani, watu wana hasira. Kwa sababu gani? Wanashindana kiroho, ile nini? Ile ni vita. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye hata kaa apitie vita. Kama leo hauna vita, na kugarantii na kuandikia karatasi ya guarantee ya warrant kama hivi, kesho itakuja. Hakuna mwanadamu ambaye hata kaa apite kwenye vita. Yule ambaye hapiti kwenye vita ni yule ambaye hana shauku ya kufanikiwa. Mtu ambaye kabisa hataki kufanikiwa, hataki baraka, hataki kuinuka, huyo hana vita. Maana huyo akiambiwa kushoto ataenda tu, akiambiwa kuzimu twende, akiambiwa mbinguni twende, akiambiwa haya hapa ni huyo mtu hivyo hana vita. Lakini yule ambaye kabisa amepanga, mimi nataka mwaka huu usiishe kabla sijafanikiwa, kabla sijajenga nyumba, kabla sijanunua gari, kabla yaani kile ambacho umepanga automatic tu umeingia wapi? Vitani. Sasa hiyo vita unamalizaje? Naomba sasa unisikize vizuri sana. Jambo la kwanza tujue kwanza matokeo ya vita. Vita ina matokeo gani? Nimeandika hapa. Vita ina matokeo mangapi? Manne. Kila anaingia kwenye vita, jambo la kwanza, inawezekana akashinda hiyo vita.
Ukiingia kwenye vita na mume wako na mke wako na familia yako na kanisa, kwenye siasa, kwenye taifa, inawezekana ukashinda. Tokeo la ngapi? La kwanza hilo. Lakini pia inawezekana ukashindwa. Kila ambaye yupo vitani inawezekana akashinda au akashindwa. Tokeo la tatu, lazima atajeruhiwa kabisa. Ukiingia vitani, lazima kuna namna fulani utajeruhiwa. Ukishinda, hata kama utashinda hiyo vita, kuna jinsi tu, kuna namna tu utafanyaje? Utajeruhiwa. Kweli kabisa, unashindana na mume wako au na mke wako, kuna neno ataliongea litakuharibu akili. Ni kweli hii vita yangu na mke au na mume, kweli umeshinda hii vita, nimeshinda kwa damu ya Yesu, ni kweli, lakini kuna neno aliliongea limekujeruhi moyo. Kuna sentensi aliisema imekuharibu. Ni kweli vita imeisha, lakini moyo umefanyaje? Umejeruhiwa. Ni matokeo nini hayo ya vita? Ya tatu, vita ikiingia, kuna mateka, kuna kutekwa. Kila anayepigana, kila anayeshindana, kuna mambo yake yanachukuliwa. Unagombana na mke wako barabarani hivi, watu ndio wanajua mambo yenu, sasa wanateka. Saa ile wewe una hasira, unaongea tu paka unafumuka tu, watu ndio waje wanateka. Ah, kumbe huyu mtu nguvu yake ni hii, kumbe huyu mtu yuko hivi, kumbe tayari wafanyaje, wanachukua. Wengine wanaona kweli hapa ndio fursa hii. Nanisikia vizuri eh? Kaangalieni vita ambayo sasa hivi inaendelea baina ya Israeli na Irani. Kaangalie, kila taifa linaangalia kwenye hii vita tunachukua nini, tunachukua nini hapa. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kwa lugha rahisi sana, kila vita uliokuwa nayo, haya manne hukosi: ushindi, kushindwa, mateka, majeruhi, mateka, hukosi haya. Ukianza kushindana na mtu kimaisha unaweza ukashinda, lakini akakujeruhi. Ndio maana huwa nashauri hivi, usitake mashindano nani na mtu, usitake kushindana nani na mtu, usitake vita, lakini ikibidi ingia. Haleluya. Sasa hebu tuangalie njia za kumaliza vita. Vita unaimalizaje? Njia ya kwanza kabisa, vita unaimaliza. Njia ya kwanza, maana ziko tatu. Njia ya kwanza, vita yako utaimaliza kwa kupigana. Uingie upigane hiyo vita. Nisikize vizuri. Njia ya kwanza ya kumaliza vita uliokuwa nayo au utakayoingia, lazima ukubaliane, upigane. Hiyo ni njia ya kwanza, upigane. Na katika kupigana vita kuna njia nne za wewe kupigana vita: vita ya biashara, vita ya imani, vita ya ndoa. Ziko njia nne. Njia ya kwanza ni ya moja kwa moja, direct war, yani moja kwa moja unapigana uso kwa uso. Njia ya namna ya pili, maana njia ya kwanza upigane, unapiganaje? Kuna namna ya uso kwa uso, unaingia kama ulivyo, mnagombana hivi hapa, yani hapa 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 hivyo. Namna ya pili haupigani uso kwa uso, unazunguka indirect. Namna ya tatu tunasema out, hauko unakaa nje. Ya nne inaitwa host. Naomba tu hizi nisiziongee vizuri ili pia tusifundishe nini ulimwengu, sawa sawa. Hizi pia tusi tukawapa ulimwengu akili, alafu baadaye hizi njia wakazitumia kuja kunani kushambulia. Lakini njia ya pili, ili uweze kushinda vita, patana. Vita tunaimaliza kwa kupatana. Okay, leo hii tunaona hapa kabisa iko wazi, kuna jinsi ambavyo serikali na Gwajima wako sawasawa. Nafikiri tumeona eh? Njia pekee ya wale kumaliza Ule ushindani, wapatane, wa serikali ikae na Gwajima wazungumze, wapatane, wajue haja ya Gwajima ni ipi kama Mtanzania mwenye haki za Kitanzania. Lakini pia na serikali pia na yenyewe pia ijue, au Gwajima naye pia hajue kwamba haki ya serikali kwa nani? Kwa mwananchi wake. Yaani njia ya pili lazima paa tuje wapi? Kwenye kupatana. Narudia tena, njia ya kwanza ya kumaliza vita, ya kwanza, pigana, pigana, pigana. Ukiona huwezi kupigana au madhara ni makubwa sana, basi achana na kupigana, nenda wapi? Kwenye kupatana. Na hii ndio ambayo hata Mungu huwa anaipenda. Ndio maana Mungu ameweka agano kwamba ili kuepusha watu kupigana, wapatane, waingie nini? Agano. Kumaliza vita tumemaliza kwa kuingia nini? Maagano. Ugomvi wako pale nyumbani na mke wako na mume wako utaisha kwa kupatana, muingie patano, agano. Ugomvi wako wa kisiasa unaishaje? Kwa kupatana. Ugomvi wako na jirani yako unaishaje? Kwa agano, mpatane. Sawa sawa, eh? Ya tatu, kimbia kabisa. Ukiona kupatana haiwezekani, kimbia. Haleluya. Naomba nisome andiko moja hapa alafu nimalizie, tuingie kwenye maombi. Alafu na vitu nitakwambia hivi hivi hivi, hapana, hivi hatupatani hivi, hapa tunapigana, nitakwambia ni vipi. Kitabu kile cha Kutoka sura ya 13 mstari wa 17 anasema hivi: ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaacha hao watu waende zao, Mungu akawaongoza kwa njia Mungu hakuwaongoza. Narudia, ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaachia watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu. Maana Mungu alisema wasije wakagairi watu hawa hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri. Unaona hapa eh? Mungu kabisa alijua hawa watu kuingia Kanaani njia ni rahisi, ni ya karibu sana, lakini hawa watu hawajui kupigana. Bwana akasema hivi, wapite njia gani? Njia ya jangwani, waache njia ile ya Palestina ya Wafilisti. Bwana asifiwe sana. Haya, kukimbia vita haimaanishi vita mfanyaje imeisha. Kuikimbia vita ni kwa ajili ya kwenda kufanyaje, kuandaliwa. Hawa watu kweli Mungu alisema hivi wapitie njia ya jangwani, lakini waliandaliwa. Wale waoga waoga wakaondolewa wote. Baadaye kule mbeleni wakaenda wakapigana kweli. Kwa hiyo vita ukikimbia umehairisha tu, sawa? Yaani mbele utaikuta tu tatizo kwenye familia yako, kwenye nchi hiyo. Shida hiyo huwa haikimbiwi, haikimbiwi, ila ukiikimbia jua tu utaikuta mbele. Kimbia ukajiandae, yaani kimbia vita kwa ajili ya kwenda kujiandaa, kujiweka sawasawa. Bwana asifiwe sana. Naomba leo nisongee sana, nataka leo tuombe Mungu atusaidie tuweze kushinda vita tulizokuwa nazo. Sisi watu wa Mungu vita vyetu sio vya kimwili, hatupigani kimwili. Kuna ambao wanatupigania. Kuna watu kabisa wanakuzuia usifanikiwe. Huyo mtu anafanya vita na nani? Na wewe. Kwa mfano vita hii ya indirect kabisa, kuna watu kabisa wanakuja wanakutapeli. Huyo hawezi kuchukua mali yako waziwazi hivi, inabidi akutapeli, akuzunguke, anakuzunguka, anachukua mali yako. Bwana mweke wazi wanaokuzunguka, Bwana waweke Wazi, wajue. Bwana akupe nguvu ya kushinda vita yako. Bwana akuwezeshe uweze kumaliza vita uliokuwa nayo. Bwana atuwezeshe Tanzania tuweze kumaliza vita hii ya kisiasa iliyoko, iishe vizuri. Huu ushindani wa siasa huu Tanzania uishe vizuri, uishe vizuri. Bwana aweke patano, watu wapatane, au Mungu amalize hii vita. Kama watu hawawezi kupatana, basi Mungu amalize hii vita iishe. Bwana amalize vita yako ya uchumi, amalize vita yako ya ndoa, amalize vita yako ya afya, iishe, ifike mwisho. Huwezi kuwa na maendeleo alafu kuna vita. Mungu hawezi bariki ndoa yako kila siku, asubuhi, mchana, ugomvi, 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 alafu eti baraka haiwezi kuja. Mungu hakai mahali penye fujo, vurugu, hakai hata mara moja. Shangaa tu kabisa, Mungu kabisa, Bwana kabisa alipanga uwe mtu fulani, lakini ule ugomvi hapo ndani unazuia baraka. Mimi una uzoefu wa haya mambo, na uzoefu wa haya mambo. Ukiona tu vita inakuja kwenye nyumba yako, ujue kuna vitu unapoteza, lazima upoteze. Ukiona tu mnaanza kuparangana, miaka yote hamgombani, miaka 3 ya ndoa hamna ugomvi, ghafla tu mwenzako kichaa kimeamka, anataka vita, ujue kuna baraka Mungu anaileta, Ibilisi ameshaiona, sasa inazuiliwa. Huyu mtu anaanza fujo, vurugu. Wanataka ujue hapa kuna vitu na unafanyaje, napoteza. Narudia tena, ukiona vita inakuja ujue kuna kupoteza kitu. Ukiona hatua hapo ulipo wewe na pasta wako mnaanza kuingia kwenye ugomvi, bwana, ujue kuna Mungu hapo, Mungu hapo unampoteza kabisa. Ukiona wewe na kiongozi wako mnaanza ugomvi, kuna vitu unapoteza, sasa ni cheo. Unanisikia vizuri? Ndio maana kuna haja ya kujua kwamba kuna baadhi ya vita usiingie, yaani usiingie, epusha isitokee, maana utapoteza tu. Kwani hata watu ambao wanaachana kwenye ndoa ni nini? Ni maugomvi, vita. Ndoa inafanyaje? Ndoa inapotea. Ni bora ndoa ipotee yenyewe kabisa. Kwa mwingine ndoa inapotea na nini? Na watoto na mali na kila kitu. Ndio maana pia wachungaji hawa pia watakuwa watu wawafundishe jinsi pia fanyaje ya kumaliza nini vita ya ndoa. Hata nifikie ni mahali watu wanatakiwa waachane, divorce, watu wafundishwe. Ukimfundisha mtu kuingia kwenye agano, pia umfundishe fanyaje kutoka. Fundisha mtu kuingia kwenye ndoa, pia umfundishe jinsi fanyaje ya kutoka. Kuna watu leo hii wameachana, leo hii watoto wako wapi? Mitaani huko, wameharibika kabisa, wameharibika. Kwa sababu gani? Hii vita imeingia vibaya. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Haya ninayoongea hapa ni maneno marahisi sana, usiombe ya kukute. Haya ninayozungumza hapa ni maneno marahisi mno, lakini yakikukuta na hii elimu ninayokupa hapa hauna, lazima upoteze. Kuna vitu jamani, msiingie kwenye vita, sawa eh? Kuna vitu acha viendelee tu. Kuna mtu kabisa eti anaharibu mahusiano yake na ndugu yake kwa shilingi 50,000 au 100,000. Hivi kweli ni akili kweli hiyo? Unagombana na ndugu yako, mnaishi vizuri, si ndio? Mmependana vizuri, shilingi 200,000 zinafanya mnagombana. 5,000. Mama anasema 5,000 tu hata elfu. Kweli yaani huu ni ujinga wa hali ya juu, ujinga wa hali ya juu. Kwa nini usiachie hiyo 5,000 ikaenda tu ili nini? Utunze nini mahusiano yako? Unaelewa kabisa? Mtu kabisa ameajiri watu wake, labda wanamfanyia kazi, si ndio? Mtu labda akamzidi tu labda shilingi 10,000 na ukajua Utalipa, mwachie tu ile ile. Sometime ile shilingi 10,000 ndio nini? Ndio sadaka ya nini? Ya mahusiano. Huyu mtu atafanyaje? Atakupenda sana. Bwana, huyu bosi huyu bwana kazi yake. Yaani huyu habani bani, unasikia zile? Yaani mtu hata kazi yako anafanya nini? Kwa moyo. Kwa sababu gani? Yeye anajua amekuibia, si ndio? Ila wewe umemwachia ili iweje? Lengo lako litimie tu vizuri. Njoo angalia wabongo wa leo, mtu anapambana 50,000, 100,000, milioni moja, anapambana mpaka anasema. Kuna siku moja hapa kuna ugomvi mahali fulani, mimi niliumaliza, watu wanagombana shida ilikuwa ni kama 250,000 hivi. Nikamwambia bana, basi mimi hiyo hela na baadhi hiyo hela naitoa mimi, hamna shida. Yaani huyu tena ambaye naitoa hataki, atoe yeye, atoe yeye. Sasa wewe una shida gani? Umeroga? Una nini wewe? Una shetani? Anataka zote. Umeona eh? Kuna vitu havina. Hebu niongee kimwili. Kuna baadhi ya mambo usiingie kwenye ugomvi kwa vitu vidogo, lugha mbaya. Usiingie kwenye ugomvi kwa vitu vya kijinga. Usigombane na mume wako na mke wako kwa vitu vya kijinga. Usigombane na mchungaji wako kwa vitu vya nini? Vya kijingajinga. Mnisamee tu hii lugha nitumie hivi ili itusaidie jamani. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Umepewa pesa, hebu tuache kabisa. Kuna wengine anagombana na Mungu, anagombana nani? Na Mungu kabisa. Mungu amembariki labda kiasi kadhaa, 1 milioni, sawa. Kaingia agano na Mungu kwamba Bwana, nitakutolea zaka sehemu ya kumi. Anapata 1 milioni, ile shilingi 100,000 hatoi. Vita na nani? Na Mungu. Hivi kabisa kweli unapoteza uwepo wa Mungu kwa 100,000. Yaani Mungu amekupa 1 milioni, unapoteza kwa 100,000. Kuna ndugu mmoja kaupoteza uwepo wa Mungu, sasa hivi anapita msoto, anapita pagumu huyu ndugu sasa hivi ninavyoongea hapa. Tena huyo ndugu aliombewa wapi? Hapa hapa kanisani, na aliyemwombea ni mama kabisa, alimwombea vizuri kabisa, vizuri, akainuka vizuri huyu ndugu kabisa, kabisa, vizuri, akafanya ugomvi na Mungu. Mungu kampa pesa nyingi tu nyingi tu, kutoa ile zaka ile kwake ni mtihani. Nini imetokea leo hii? Kutekwa kumeingia, majeruhi yameingia, ni mtu wa kushindwa shindwa tu, akifanya hiki hakiendi, akijaribu hiki hakiendi. Kwa sababu gani? Yuko wapi? Vitani, na vita yake sio ya mtu na mtu, na Mungu. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Hebu nimalizie hivi, nimalizie hivi, nimalizie hivi. Usiingie kwenye ushindani usiokuwa na faida. Sawa sawa, eh? Kuna vitu duniani ni vya muhimu sana sana. Kwa mfano, katika kitu cha muhimu duniani, nisikilize hapa watu wa audio, watu wa audio, watu wa video na kule YouTube, mnisikie vizuri. Katika kitu cha muhimu duniani ambacho inafaa uzingatie ni mahusiano yako na Mungu alafu na watu. Narudia tena, mnisikilize vizuri. Hata uombe kwa kiasi gani, mafanikio yako ni mahusiano yako wewe na Mungu na nani? Na wanadamu. Ukifeli mahusiano yako na Mungu na wanadamu, utakufa masikini, utakufa masikini, utakufa na shida zako, utakufa na matatizo yako. Huku kwenye hii dunia watu utawasindikiza, utakuwa msindikizaji. Kwa sababu gani?
Umeharibu nini? Mahusiano. Ndio maana pia mtu ukiambia Mungu, Bwana nibariki, Mungu anakujenga nini? Mahusiano yako wewe na yeye au wewe na watu. Yesu alikuwa katika kimo, akampendeza Mungu na nani? Na wanadamu. Lazima umpendeze Mungu kwanza na watu wa Mungu, sio kila mwanadamu, lakini watu wa Mungu. Mahusiano ndio kila kitu, usiharibu, usiharibu, usije ukaharibu. Hata kama una hasira kiasi gani, usiharibu mahusiano. Sometime basi kimbia, kimbia, patana. Umeona huwezi, kimbia. Kuna vitu nywea tu, nywea tu, Basi, basi, ha, basi, yaani ishia tu, usiharibu, usiharibu. Hata kama umekwazwa kiasi gani, Bwana, usiharibu nini mahusiano. Na hii pia naiongea hapa Tanzania, hata kama viongozi wa nchi wamekukwaza kiasi gani, usiharibu mahusiano yako baina ya nchi hii na nchi nyingine. Yaani tusiharibu mahusiano. Narudia tena hebu tu niongee, ni kweli unabii unatimia, ila binafsi yangu sipendezewi kuona mahusiano baina ya Kenya na Tanzania yanaharibika. Ni kweli, ni kweli nilisema, si ndio? Lakini nilisema ili nini? Kuepusha haya mambo. Sawa, tutaombea, si ndio? Lakini si vema, si vema mahusiano ya nchi na nchi. Huyu unajua marais hawa wasipoelewana, maana yake nchi hazina nini mwelewano. Yaani hata viongozi wa nchi ambao muda huu hapa mnanisikiliza, katika vitu vya kutunza kimataifa ni mahusiano yetu na wengine, Kenya, Uganda, ndiyo Wakenya wana mambo yao, Marekani wana mambo yao, si ndio? Irani wana yao, lakini sisi tutunze, tuchague baadhi ya nchi ambazo okay, tutaongea nao, tutaingia nao nini maagano, tusiharibu huku tukaharibu huku na kule. Mimi mwaka jana, mwaka juu 2021 ambapo nikaona kuna baadhi ya wanasiasa wanatembea nchi hii na nchi hii, nchi hii na nchi hii, wanazungumza. Mimi sikatai kwamba zile nini harakati, si ndio? Sikatai, lakini huko mbeleni uhusiano unafanyaje? Unaharibika. Lakini pia sisi ambao tayari tunayo mahusiano baina ya nchi zingine pia tutunze huu uhusiano, tuutunze, tusitumie nini vibaya. Hebu tutaomba leo Bwana pia Bwana atupe mahusiano. Naomba usimame. Wakati mwingine hatufanikiwi, tunaingia kwenye mavita haya, kumbe lengo la Ibilisi ni kufanyaje? Kuondoa nini? Kuondoa uhusiano tu basi. Anajua fika kabisa hapa, ili nimbariki Mama Sesi hapa, namuunganisha na Sara. Amejua Ibilisi akija anawagombanisheni hapa, mgombane, ili ile baraka isikae hapo. Anajua fika kabisa Mungu ana mpango wa kubariki hili kanisa na mtumishi wa Mungu hapa, panaingia ugomvi hapa, mtumishi anaathirika. Ah, bana liwalo na liwe, tayari ile baraka fanyaje imeondoka. Naomba tusimame. Haleluya, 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 haleluya. Sema, ee Yesu, niko mbele zako siku ya leo, yamkini nilikosea katika kuwaza kwangu, katika matendo yangu. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ninaomba toba, ninaomba msamaha kwenye makosa yangu yote ninayoyajua na nisiyoyajua, ambayo yameachilia vita kwenye maisha yangu. Sema siku ya leo ninapatana nawe Mungu, siku ya leo napatana na makusudio yako. Basi hebu tuomba toba hapo ulipo, omba tu toba, utakaso. Baba, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Yesu mwana wa Mungu uliye hai, ninaomba toba, mfalme wa amani, ninaomba utakaso wako Bwana Yesu, maana mimi ni mwanadamu. Bwana Yesu, sisi ni wanadamu, tuko mahali hapa Bwana, tunaomba toba siku ya leo.
Bwana ukatusamehe katika nchi yetu ya Tanzania. Bwana utusamehe, Bwana utusamehe, samehe e Bwana. Wakati mwingine watumishi wako hawakufanya kazi yako inavyofaa. Wewe unajua, mfalme wa amani. Naomba toba, mfalme wa amani, naomba toba, ninaomba toba katika jina la Yesu.
Nchi yangu ya Tanzania
Sema nakataa vita kwa jina la Yesu.
nakataa vita kwa jina la Yesu.
Nakataa vita kwenye ndoa yangu, kwenye familia yangu, kwa watoto wangu, juu ya nchi yetu ya Tanzania, juu ya mtaa wangu, juu ya ukoo wangu, kwenye kanisa langu.
Nakataa vita ndoa yangu, familia yangu, watoto
Sema nakataa vita kwa jina la Yesu.
Kataa vita
Sema siingii vitani kwa jina la Yesu. Nakataa vita kwa damu ya Yesu. Hebu omba, kataa vita, kataa, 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 kataa. Hakuna vita, hakuna vita kwenye familia yangu, hakuna vita kwenye kanisa hili, hakuna vita kwenye nchi yangu ya Tanzania, hakuna vita. Ramando rianda rabasika, nakataa vita, nakataa vita.
Vita, vita ya maneno, vita ya
Ye mashanto rianda rabasika, naikataa vita kwa damu ya Yesu, naikataa vita, nakataa vita, nakataa, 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 naikataa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Vita katika afya nakataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kataa. Omba kila mmoja, omba, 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 omba tu, omba tu hapo ulipo, usiingie vitani. Hakuna kuingia vitani, hakuna, hakuna, hakuna. Ye maana rabasika, sema e Bwana Yesu, maliza vita yangu. E Yesu, ninakuomba leo, vita niliyokuwa nayo naomba uimalize, maliza wewe. Sema hii vita ya kisiasa katika nchi yangu, sema e Yesu, naomba uimalize wewe. Sema hii vita kwenye familia yangu niliyokuwa nayo, sema e Yesu, imalize wewe. Hii vita ya afya niliyokuwa nayo, e Bwana Yesu, naomba uimalize hii vita katika mtaa wangu, kwenye ukoo wangu. Bwana Yesu, naomba uimalize, imalize wewe. Hebu omba sasa, omba, omba, kila mmoja omba. Bwana amalize hii vita, Bwana hii vita imalize, aimalize, amalize, amalize, amalize. Bwana Yesu, naomba leo maliza hii vita, maliza hii vita Yesu, hii vita iliyokuwa nayo, hii vita ee Bwana ya kanisa, hii vita ee Bwana Tanzania, hii vita ee Bwana ya maneno, hii vita ya siasa, Bwana imalize, Bwana imalize, Yesu imalize hii vita ee Bwana ya uchumi, Bwana ukaimalize katika damu ya Yesu. Vita ya madeni, Bwana maliza, maliza, maliza. Omba, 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 omba. Omba, omba, omba. Hii vita ya afya uliokuwa nayo Bwana aimalize kwenye ndoa yako, kwenye afya yako, Bwana amalize katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu uliye hai. Sema ee Bwana Yesu, ninaomba unipe mahusiano yaliyo bora. Sema ee Bwana Yesu, nipe kuhusiana na wewe na watu wako. Ee Yesu, ee Mungu wangu ulioko mbinguni, naomba unipe mahusiano bora yenye baraka, yenye kuinuka, yenye kupiga hatua. Ee Bwana Yesu, nijalie leo mahusiano ya baraka. Hebu omba, omba kila mmoja. Bwana Yesu, nipe mahusiano. Ee Yesu, nipe leo. Bwana, nipe sasa mahusiano yenye baraka, mahusiano ya kuinuka. Bwana Yesu, nipe, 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 nipe Bwana Yesu mahusiano yenye nguvu, mahusiano ya kupiga hatua. Nipe Bwana Yesu, nipe Yesu, nipe Yesu, nipe Yesu, nipe Yesu, katika damu ya Yesu. Nipe ee Yesu mahusiano ee Bwana ya kuinuka. Ramando riandarabasika, sema ninakataa mahusiano ya laana, ninayakataa kwenye kazi yangu, kwenye familia yangu. Mahusiano ya kulaanika ninayakataa na ninayavunja kwa jina la Yesu. Mahusiano ya laana katika nchi yangu ya Tanzania, siku ya leo ninayavunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vunja, vunja, kila mmoja omba, omba, ukivunja ramandarabashika, na vunja haya mahusiano ya giza, mahusiano ya shetani juu ya nchi ya Tanzania.
Nayavunja kwa damu ya Yesu, yavunjike kwa damu ya Yesu. Mahusiano ya kuzimu juu ya nchi ya Tanzania ninayavunja kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Mahusiano ya kuzimu kwenye ndoa yako, oh, navunja leo.
Kila namna
Omba, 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 omba,
kwa jina la Yesu.
omba, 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 omba. Vunja, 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 vunja mahusiano uliyowekewa ya utapeli, ya wizi, ya kuangushwa, ya kuaibishwa. Haya mahusiano vunja, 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 yavunjike, yavunjike. Mahusiano ya kuzimu ninayavunja kwa damu ya Yesu, yavunjike, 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 yavunjike. Bwana, vunja haya mahusiano yangu niliyokuwa nayo ya kuzimu, ramandarabashika, katika damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Funga macho yako niombe katika jina la Yesu. Mkono wako mmoja weka moyoni, kila mmoja hapa Arusha, kwenye video, kwenye audio na pia pale YouTube. Mkono wako mmoja weka moyoni, nataka niombee mahusiano, mahusiano ambayo uko nayo ambayo Mungu hajayakusudia, Bwana yaondoe. Mahusiano ya giza katika nchi yetu, Bwana ayaondoe. Pale kazini kwako, Bwana akuondolee mahusiano ya uharibifu, ya hasara, Bwana aondoe kabisa. Wengine mna madokta ambao sio Mungu amewaweka kwenu, ila ni Ibilisi amewaweka ili wawaangamize. Bwana akate hayo mahusiano. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya vita aliyokuwa nayo huyu mama, aliyokuwa nayo huyu baba, huyu mtumishi, huyu kiongozi. Naomba leo Bwana, najua hii vita imeletwa na mahusiano ya giza. Yuko Ibilisi amesimama kwa kupitia mtu kuachilia vita iliyo kuu ndani yake. Siku ya leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu na ya mbinguni, ninayavunja kwa damu ya Yesu. Malaika avunjaye maagano akapite sasa na kuvunja hayo mahusiano ya giza, mahusiano ya magonjwa, ya umasikini, ya mateso, ya laana, ninayavunja kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Mahusiano ya kurudi nyuma ninayavunja kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Bwana akupe mahusiano yaliyo mema, mahusiano yaliyo bora. Bwana akupe mahusiano ambayo yatakuinua katika jina la Yesu. Bwana akukanishe leo, akupe kuhusiana, uhusiano wenye baraka katika uchumi wako, kwenye kazi yako, kwenye hiyo familia, kwenye kanisa lako. Bwana akupe kuhusiana kwenye ubora wake katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sema, ninapokea mahusiano ya baraka, mahusiano ya uzima na ya uhai kwenye maisha yangu.
Napokea mahusiano ya baraka, mahusiano ya uhai maisha nchi yangu.
Sema, nchi yangu Tanzania, pokea mahusiano yenye baraka na watumishi wa Mungu wa kweli.
Pokea mwisho wa pokea
Pokea mahusiano yenye nguvu za Mungu kwa jina la Yesu.
mahusiano.
Haleluya, amen, haleluya. Basi naomba tukae. Haleluya. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu sana, Mungu wetu ni Mungu ambaye anayeweza. Haya maombi ya siku 30 mtaona Bwana akitenda, na kabisa wengine hapa Arusha tayari wameanza kuona Bwana akiwatendea, na wengine kabisa tumeongea leo, wengine pia jana tumezungumza, wameanza kuona Bwana akiwatendea. Lakini pia kule kwenye YouTube kuna ambao pia wananipigia simu za shukurani kwa ajili ya haya maombi Bwana anawatendea. Wewe ambaye muda huu upo kule YouTube, maombi haya hakikisha haukosi, haukosi. Kila ibada ambayo naiendesha hapa ni Mungu ndio ananituma nifanye hivyo kwa ajili yako. Usidharau haya maombi, omba vizuri, Bwana atakwenda akubadilishe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Naomba Bwana anapotuinua, hii kauli kila siku nitairudia, tumtukuze yeye. Mafanikio yetu yasitumike kuwaumiza watu wengine, sawa sawa. Haya mafanikio ya kuinue wewe Na Mungu wako. Mungu atakuinua zaidi. Haijalishi nchi itakuwa imekaaje, haijalishi ulimwengu utakuwa umekaaje, ukimuinua Mungu naye Bwana atakuinua. Yesu akaomba hivi kwamba Bwana uniinue ili nikuinue. Kwa Mungu akamuinua Yesu ili Yesu amuinue yeye. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Basi wale watu wa kule YouTube, ndani yako ukasikia kabisa unaguswa kuachilia sadaka yako, namba yetu inapita hapa chini, namba hiyo ya Airtel, lakini pia tuna namba ya benki ya Equity pia iko hapo. Lakini wale ambao pia mko nje ya nchi, kuna namba inapita hapo ambayo ni ya dola account. Kwa hiyo pia unaweza ukaachilia sadaka yako hapo kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Achilia hapo na Bwana atazidi kubariki. Huko ndio kumuinua Mungu na kukuza Mungu. Haleluya.
Amen.
Haya, naomba usimame niahirishe mpaka tena siku ya kesho. Haleluya. Bwana Yesu, asante kwa wema wako. Asante Yesu kwa ajili ya siku ya leo. Asante Yesu kwa ajili ya watu wa hapa Arusha, watu wa audio, watu wa video na watu wa kule YouTube. Bwana ukawabariki, Bwana usipungukie, Bwana ukawatie nguvu, Bwana ukawashike mkono. Usiku huu ukawe ni usiku wao mwema, usiku wa kukuona wewe. Bwana ukawape hatua zaidi, Bwana ukawape moyo wa shuhuda wa kushuhudia wewe, ya kwamba Bwana wewe, kwamba wewe Bwana unaweza. Bwana ukawainue ili wakushuhudie wewe. Bwana ukawawezeshe ili wakushuhudie wewe na wakuinue wewe, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Basi Bwana awabariki sana, muwe na jioni njema. Kule YouTube Bwana awabariki sana, muwe na jioni njema.